Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante.
Kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya klabu ya soka ya Simba kutoka jijini Dar es Salaam Tanzania dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri katika mchezo ambao utapigwa nchini Misri siku ya leo. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Patrick amefunguka kwa kusema kwamba tupo tayari kwa mchezo dhidi ya Al Ahly. Nimewaambia wachezaji wangu tupo vitani. Tunacheza na timu bora yenye historia kubwa barani Afrika. Kocha huyo aliendelea kwa kusema kwamba tunawaheshimu wapinzani wetu, lakini wasiwe na hofu yoyote. Tunahitaji mapambano, haswa kila mmoja ajitume, na tunatakiwa kucheza soka la kasi na kushambulia mpira ni mbinu. Tunahitaji kupata matokeo mazuri ili kuwa na nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia kiungo Haruna Niyonzima amefunguka kwa niaba ya nahodha wa klabu ya soka ya Simba John Bocco. Amesema kwamba wachezaji wote wapo katika hali nzuri na hakuna majeruhi. Pia wamefanya vyema kutua nchini Misri mapema, hivyo wachezaji wengi wamezoea hali ya hewa ya baridi kali katika nchi hiyo ya Misri. Siku ya leo klabu ya soka ya Simba itakuwa dimbani kuvaana na Al Ahly katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikiwemo huu mchezo wa tatu wa klabu ya soka ya Simba. Wamefuzu mchezo mmoja, wamepoteza mchezo mmoja. Hivyo klabu ya soka ya Simba kwa sasa inaingia uwanjani ikiwa na pointi 3 mkononi. Atuiombee klabu ya soka ya Simba, tuiombee Tanzania. Asante. Hii ni chaneli yako pendwa ya Stori Zote inayokuletea habari za burudani, michezo kila wakati. Usisahau kulike, comment na kusubscribe.